Wekundu wa Msimbazi Simba Sports baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Ahly iliyofungwa na Luis Miquissone dakika ya 30 ya mchezo na kufanya kuvuna pointi 3 na kufikia jumla ya alama 6 katika kundi A na kuongoza. Sasa ni wazi Simba wamejiweka pazuri katika harakati za kuelekea kutafuta nafasi ya kutinga robo fainali. Baada ya mchezo huo kumalizika jana, tulipata nafasi ya kuongea na mashabiki wa Simba na walikuwa na haya ya kusema.
Subirini Simba inaenda kufanya nini Khartoum? Tunampiga mtu nyumbani kwake tunarudi. Hii ndio Simba. Ninawaomba Watanzania tuendelee hivyo hivyo kuisapoti Simba yetu. Sasa hivi wameona tumesema tutaona, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa? Ya, mimi nawahitaji Utopolo, kubalini kwamba Simba sasa hivi sisi tuko level nyingine, sisi tuko level ya kina Esperance de Tunis, sisi tuko level nyingine hii Simba. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania, ninaomba tuendelee kuiombea dua. Ninawaomba na nyie wengine mlioko Utopolo, mbaya kubadili kabila, rudi nyumbani.
Rudi nyumbani kumenoga.
Naam, leo walivaa kanzu, sasa mtavaa na madela tena.
Waleteni madera.
Sawa, hii ndio Simba. Ninawaomba Watanzania, na wewe ulioko upande wa pili Utopolo, njoo. Yoyote Utopolo ulioko kokote, nitafute na kupa jezi ya shilingi 45,000 bure. Mtu yoyote uliopo Utopolo unayebadilika uje, njoo uione Simba. This is Simba. Hiyo ndio maana wamekuambia toto wa. Sasa tunakwenda na no retreat, no surrender.
Luis Miquissone ameweza kuwainua na kupata pointi 3 katika uwanja wa Mkapa. Kwa mara nyingine tena mnapiga Al Ahly.
Nambadilisha jina kuanzia leo, Luis Miquissone anaitwa Kiroboto. Luis Miquissone Kiroboto. Kuanzia leo Luis anaitwa Kiroboto. Yaani yule ndio Luis Miquissone anaitwa Kiroboto. Unajua kiroboto kinakutembelea kwenye suruali, kwenye shati. Yule ndio Luis Miquissone. Tunawaambia kama wana hela waweke mezani, waondoke na Luis. Hatuna shida. Hii ndio Simba jamani. Simba, Simba.
Mambo safi.
Hii ina maana gani? Unaona mpira umeisha, mmeweza kumpiga Mwarabu, lakini umeweza kuweka kiti, inamaanisha kama ufalme, si ndio?
Ushindi ni ndani ya nchi na nje ya nchi. Hii shughuli imefanyika mbali sana. Mungu ni mwema, ndio maana ameumba miti na watu. Shughuli ya leo imefanyika ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mungu ni mwema. Hatari sana.
Okay. Upande wa pili tumeona walitokea wamevaa kanzu zao kuwaombea Waarabu waweze kushinda, lakini nyinyi mmeweza kushinda. Performance ya Simba kwa ujumla, unaiona kwamba Simba inaweza katinga hatua nusu finali na kwenda kushangaza dunia?
Watulie. Unajua ndani ya nchi mfalme ni mmoja tu. Simba ni baba lao. Unaona, Simba ni baba. Sasa kuna watu wanakuja kwa hangaika hapa, wajipange, bado muda wao hujafika, wajipange. Haya masuala yanaenda ngazi kwa ngazi. Leo anafiwa Juma, kesho Joni. Wao hawakujua kama watapatwa na msiba, na ndio maana wanahangaika, wanajipendeleza kwa watu wageni. Watulie, watulie. Hii ni shughuli ya Simba na Simba ndio mtawala wa nchi. Wao ni watawaliwa, watulie. Hii ndio Simba baba.
Okay, kwa
Na hii ndio Simba, hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba sasa hivi. Tulia. Hii ndio Simba ya sasa hivi. Hakuna mtu kutoka.
PID biriani ambayo imepigwa leo,
Sisi ndio Simba.
Tulia.
unahisi Tulia, kelele acheni.
Sisi ndio klabu bingwa. Kwa asilimia 99, kwa asilimia 99 Simba wana uwezo. Simba wamekaa pamoja kwa muda mrefu na ndio maana wanaburuza mpira kama wanavyotaka. Mungu ni mwema.
VCT Tanzania.